Na watumishi wa Mungu waimbaji. No. Bwana asifiwe sana. Wimbo tuliokuwa tunaimba unasema amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo kama hauna Yesu huwezi kuimba kama sisi kwamba amekufanyia amani, kwa sababu Yesu si sehemu ya maisha yako. Tunao ujasiri wa kusema ametufanyia amani kwa sababu kweli ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaanza kusikia neno la Bwana kutoka kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 10 na sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa toka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu amewadhihirishia. Kwa sababu mambo yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yameonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele wa uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa toka mbinguni juu ya uovu na uasi wote wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Yako mambo ambayo Mungu tangu asili amekuwa akijifunua kwa namna hiyo kwa manabii na kwa watumishi wa Mungu waliokuweko zamani. Kuna namna ambavyo Mungu alikuwa akijifunua kwa matendo yake, akijifunua kwa ishara, akijifunua kwa ajabu katika vizazi vyao. Maandiko yanasema katika kizazi hiki Mungu amejifunua kwa namna nyingine. Anajifunua kwa sura ambayo anafanya mambo makubwa ambayo kizazi kilichopita, kizazi cha manabii pamoja na watumishi wengine wa Mungu hawakuweza kuona uwezo wa Mungu na matendo hayo ya Mungu yakijifunua kwao. Na maandiko yanasema katika kizazi hiki, pamoja na kuwa Mungu amejifunua kwa namna hiyo, watu wamemkataa na kuyapinga matendo makuu ya Mungu na uweza wa Mungu kwa maovu yao. Bwana asifiwe. Maovu yao yamefanya wapinge ule wema, yapinge yale matendo makuu ya Mungu anayoyafanya katika kizazi hiki, kwa sababu matendo yanadhihirisha ya kwamba Mungu ni sehemu ya maisha yao au si sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo, kwa sababu ya uovu wanaoufanya, maana yake hawamwamini Mungu na hawajamkubali Mungu kuwa ni sehemu ya maisha yao, kwa sababu kama Mungu angekuwa Mungu kwao wasingetenda uovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yako matendo makuu ya Mungu ambayo hakuyafanya wakati wa kizazi cha mitume, wakati wa manabii Isaya, wakati wa kina Yeremia, wakati wa kina nabii Danieli. Kuna matendo ambayo Mungu hakuyafunua, lakini katika kizazi hiki kuna mambo ambayo Mungu ameyafunua, na kwa sababu yamejulikana, watu wa kizazi hiki hawatakuwa na udhuru siku ya mwisho kwenye hukumu, kwa sababu ni mambo ambayo maandiko yanasema manabii wa zamani walitamani wachungulie siku hizi waone hayo mambo yakitokea katika nyakati zao, hawakupata nafasi. Lakini kizazi hiki cha mwisho Mungu kwa neema yake ameamua ayafunue ili kwamba tuweze kumjua yeye na kumtumikia na kumwamini. Lakini japokuwa Mungu amejifunua na amefunua matendo yake na kazi zake, bado hatujamwamini, na kizazi hiki kimekuwa cha ukaidi na kutokufanya kile ambacho Mungu ameagiza. Jambo la kwanza, Mungu ameamua mwenyewe kuufunua wokovu na msamaha bure katika Kristo Yesu.
Lakini japokuwa Mungu ameufunua wokovu na msamaha bure katika Kristo Yesu, bado watu wengi hawajaupokea na kuukubali. Katika wakati wa kwanza ilikuwa ni vigumu sana mtu kupokea msamaha wa dhambi zake. Mtu alipokuwa anafanya dhambi alitakiwa kutoa sadaka na kafara kwa ajili ya upatanisho kati yake na Mungu. Hata wakati huu wa sasa, watu wanaokosea upande wa shetani wanapotaka kupatana na miungu yao, wana utaratibu wa kutoa sadaka, iwe ni mbuzi, iwe ni kuku, iwe ni kondoo, iwe ni fahari au ng'ombe wa aina yoyote. Wana utaratibu wa kutoa sadaka ili waweze kupatana na miungu mingine. Zamani pia, wakati huo Yesu hajafunuliwa, maandiko yanasema kwamba watu walipokuwa wakitenda dhambi walitakiwa kupeleka dhabihu za damu ili waweze kufanyiwa utakaso na kupatana na Mungu. Lakini katika nyakati hizi za mwisho, Mungu kwa neema yake ameamua ajifunue mwenyewe katika Kristo Yesu ili atusamee makosa yetu pasipo kupeleka chochote mbele zake, ila kwa imani tu katika Kristo Yesu, tukiamini kazi timilifu ya msalaba na wokovu aliyotuletea wanadamu, na tukiamini ya kwamba Kristo ndiye Bwana peke yake na njia ya kweli na uzima. Kwa namna hiyo tupokee msamaha na kusamehewa dhambi zetu na kutokuhesabiwa hatia tena mbele za Mungu. Lakini maandiko yanasema ijapokuwa Mungu ameufunua wema wake na matendo yake makuu haya namna hii, bado watu hawajamwamini na wamekuwa wakipinga kazi hii na wokovu huu na msamaha huu kwa uovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo ghadhabu ya Mungu imefunuliwa toka mbinguni juu ya uovu na uasi wote wa wanadamu wanaoipinga kweli ya Mungu kwa uovu. Siku za kwanza, wakati ule wa kina Ibrahim, wakati ule wa kina Yeremia, wakati ule wa kina Isaya, Mungu aliwaonyesha wanadamu matendo yake. Lakini kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19, maandiko yanasema katika nyakati hizi za mwisho Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ili kusudi asiwahesabie wanadamu makosa yao. Wakati ule wa kwanza Mungu alikuwa akionyesha wanadamu matendo yake, lakini katika nyakati hizi tulizonazo sasa, Mungu mwenyewe aliamua kujifunua katikati ya wanadamu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai ya kwamba Kristo ni udhihirisho na ni sura na ni utukufu wa Mungu. Mungu mwenyewe aliamua ajifunue kwa jinsi ya mwili kwa njia ya Kristo Yesu, ili afe msalabani kwa ajili ya kuupatanisha ulimwengu na nafsi yake, ili anipatanishe mimi na nafsi yake, ili akupatanishe wewe na nafsi yake, ili usiwe na haja ya kupeleka kafara kwa ajili ya upatanisho wa nafsi yako na Mungu, ili damu ya Yesu itoshe kukutakasa na kukuhesabia haki mbele za Mungu. Lakini maandiko yanasema ijapokuwa Mungu amefanya mambo haya yote na kuufunua huu wema wake na fadhili zake, bado watu wamekataa na kutokumwamini kwa kupinga wokovu kwa uovu. Bwana asifiwe. Je, tutapataje kupona namna hii tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao Mungu ameufunua mwenyewe? Mungu mwenyewe alikuja kututafuta wanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda kwanza, akaja kututafuta, akamtoa Kristo kama sadaka kamilifu ili kwamba atukomboe kutoka kwenye dhambi zetu. Wewe jiulize na jitafakari maisha yako. Je, Kristo ameingia na kupata nafasi kwenye maisha yako ili akupatanishe na Mungu? Maana yeye ndiye peke yake kuhani na damu yake ndiye sadaka pekee inayotosha kukutakasa na kukusafisha na kukuhesabia haki mbele za Mungu. Tafakari maisha yako. Je, Kristo ni sehemu ya maisha yako? Je, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Je, umemwamini mwana wa Mungu? Je, umeiamini kazi ya msalaba? Je, umeamini matendo haya makuu na huu wema wa Mungu aliyofunua kwako kwa kumtoa Kristo kama dhabihu msalabani ili afe kwa ajili yako, ili wewe usiwe na hatia tena mbele za Mungu? Na atakapokuja Kristo atakujua na kukutambua ya kwamba wewe ni sehemu ya watu wake waliomwamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu ambao wameshikilia vitu kana kwamba ni kitu cha msingi cha kuwapeleka mbinguni. Wameshikilia mambo yasiyo ya msingi Na wakayaacha mambo ya msingi. Maandiko yanasema wameubadili utukufu wa Mungu asiyeonekana kwa mfano wa vitu vinavyoonekana. Wameamini vitu vingine na wamevipa nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Inawezekana uko hapa na umeamini kitu kingine tofauti na Mungu ambacho umekipa heshima ya Mungu. Umeamini ushirikina na uchawi. Umeamini katika dini na imani ulionayo ya kwamba ndio msaada wa kukupeleka mbinguni, lakini maandiko yanasema njia ni Kristo peke yake. Biblia inasema wameukataa uwezo wa Mungu na wameubadili utukufu wa Mungu kwa mfano wa wanadamu, kwa mfano wa vitu vinavyoonekana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Kristo peke yake, Yesu peke yake ndiye sadaka timilifu ya milele ambayo ilipokwisha kutolewa haihitajiki dhabihu nyingine isipokuwa hiyo peke yake. Unahitaji kupatana na Mungu kwa sadaka ya damu ya Yesu tu. Hauhitaji kushikilia dini, hauhitaji kushikilia kitu kingine chochote ila Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kuwa Mkristo haijakamilika isipokuwa Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa bado uko kwenye dhambi, ikiwa bado uko kwenye uasherati, ikiwa bado uko kwenye ulevi, ikiwa bado waganga ndio miungu yako, neema ya Kristo haijafunuliwa bado kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu usiku wa leo. Unamhitaji Yesu jioni hii afunuliwe kwenye maisha yako ili uone faida ya kazi ya msalaba ambayo amelifanya Yesu. Bwana asifiwe. Hauwezi ukapata tumaini la maisha yako ukiwa nje ya Yesu. Mungu alijua ya kwamba namna pekee ya kuwasaidia wanadamu ni yeye mwenyewe kuja duniani na kuyachukua madhaifu yao ili asimame kwenye nafasi yetu. Maandiko yanasema Kristo amefanyika kuwa mwakilishi wetu mbele za Mungu, anatutetea na kutuombea daima. Ikiwa hauko katika Kristo, ikiwa haujamwamini Yesu, ikiwa ni mwabudu miungu, ikiwa ni mwabudu mizimu, ikiwa ni mwenda kwa waganga, ikiwa ni mchawi, ikiwa ni mshirikina, Kristo sio sehemu ya maisha yako. Hauna nafasi katika ufalme wa Mungu, wala Kristo hafanyi toba mbele za Mungu kwa ajili yako. Lakini unayo nafasi kwa neema ya Mungu jioni hii ya kumwamini Yesu na kumkubali kuwa Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili nawe uwe na nafasi mbele za Mungu, na utakaporudi Kristo akuhesabu kuwa ni mmoja ya watu waliompokea na kumkubali duniani na kuwa ni watoto wa Mungu aliye hai. Unayo nafasi ya kufanya maamuzi usiku wa leo, ili Mungu asamehe dhambi zako, ili Mungu asamehe makosa yako. Wanadamu wanaweza wakakumbuka makosa yako, lakini Kristo akishasamehe anasamehe kabisa. Unayo nafasi usiku wa leo, unayo nafasi hii jioni ya leo ya kumkiri Yesu na kumwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya uamuzi leo hii.
Amen.
Kristo peke yake ndiye sadaka ya pekee. Na maandiko yanasema kwamba hii ni neema. Mungu anaamua kutuokoa kwa sababu ya neema yake. Wokovu au kumkiri Yesu na kumwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako sio dini wala si mambo ya watu wengine. Ni mambo au ni jambo linalomhusu kila mwanadamu mwenye mwili, hata kama si Mkristo kwa namna ya kawaida, hata kama ni dini nyingine, lakini kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni jambo muhimu kwa kila mwanadamu. Yesu alipokuja duniani akafa na kutoa damu yake ili iwe fidia kwa ajili ya wengi. Maandiko yanasema ili iwe fidia kwa ajili ya wengi. Hakusema ili iwe fidia kwa ajili ya watu wanaojiita Wakristo. Hakusema iwe fidia kwa ajili ya wachungaji wala kwa ajili ya kundi fulani la watu. Damu ya Yesu ni fidia kwa ajili ya kila nafsi ya mwanadamu ili kumhesabia haki mbele za Mungu na ili kusamehe makosa yako.
Hallelujah.
Kumbuka kwamba huu ni upendo wa Mungu alioufunua kwa wanadamu. Maandiko yanasema ni pendo la namna gani hili ambalo Mungu alitupenda ya kwamba Tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Unapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maandiko yanasema unakirimiwa kuitwa mwana wa Mungu, unasamehewa dhambi zako, jina lako linafutwa na kuondolewa kwenye kitabu cha hukumu, unakuwa si miongoni mwa watu wanaopotea. Maandiko yanasema yeye amwaminie yeye hata ajapokufa ataishi tena. Unakuwa si wale wanaoenda katika mauti. Maandiko yanasema amwaminie Yesu amevuka kutoka mauti na ameingia uzimani. Kwa hiyo unakuwa sehemu yako ni fungu la uzima, si watu wanaoenda jehanamu, bali watu wanaomngoja Bwana kwa tumaini, ili Kristo atakapokuja akukiri ya kwamba wewe ni mmoja ya kondoo wa Mungu na umehesabiwa kuwa mwana wa Mungu.